Watakapoombwa watu wa peponi, qalu, watajibu, inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Mmeomba maji, mmeomba neema nyingine mlizoziomba, eleweni kwamba vitu hivyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha kwa makafiri. Akina nani makafiri? Alladhina takhadhu dinahum lahwan wa laiba. Makafiri ni watu ambao wameifanya dini yao badala ya kuipa heshima, badala ya kuipa utukuzo, badala ya kuithamini ili waweze kupata radhi za Mola wao, wao wameifanya dini yao ni kitu cha istihizai na kejeli, shere. Wanaidhalilisha dini yao kama inavyoonekana hata leo kwa baadhi ya Waislamu, wanaidhalilisha dini yao mbele ya watu wasiokuwa Waislamu, wanaudhalilisha Uislamu. Sijui wanajikomba kutaka nini. Ajabu tena ajabu kabisa. Mungu anatuambia walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Mayahudi na Wakristo hawaridhiki kukuiteni nyinyi wenzenu, hawa ni marafiki zetu, hatuna tatizo nao mpaka mfuate wanavyotaka wao. Na mkishakufikia hapo, Wakristo hamna ugomvi nao, hata tattabia millatahum wala in ittaba'ata ahawaahum. Allah anatoa angalizo, kama utafuata matamanio ya Mayahudi na Manaswara, min ba'di ma jaaka minal ilmi, baada ya ukweli uliokwisha kuja kutoka kwa Allah kwamba hawa si watu wa kushirikiana nao. Min ba'di ma jaaka minal ilmi ma laka minallahi, hutakuwa wa kukutetea, hutakuwa na wa kukunusuru, lazima Mungu atakuadabisha. Watu wote wanaojikomba kwa makafiri Mungu atawaadabisha, hawezi akawaacha hali ya kuwa wanaudhalilisha Uislamu kwa kujikomba kwa makafiri. Wagharratuhumul hayatu dunia, kilichowafikisha hapo ni nini? Dunia bwana, eh? Mchuzi mwekundu baba, usifanye maskhara shekhe. Mungu akikutihani kwa mchuzi mwekundu umekwama. Unajua kabisa kwamba hili ninalokula jisaha, lakini wallahi unauona mchuzi mwekundu unang'ara tu. Ushafahamu eh? Mchuzi mwekundu, ogopa Mungu asikutihani kwa mchuzi mwekundu. Ogopa Mungu asikutihani kula mapema. Kula mapema kuna kufanya uwe na jeuri. Unaweza ukamsahau hata aliyekupa wewe riziki, ukashangaa, hivi mtu mchana mmoja anakula mara moja, anawezaje? Umefahamu eh? Anawezaje? Wenzio ndo anaweza. Kuna watu hapa duniani washachoka hata kuishi kwenyewe, hawajui tu huko wakienda kutakuwaje, ndio maana bado wapo. Lau wengelikuwa wanajua, hapa duniani washachoka, ahadi nyingi wameahidiwa, mtakula matunda kama peponi, bado hayajatekelezeka, wamechoka. Mtu ana umri ya miaka 25 utafikiri ana 60. Umefahamu? Lakini duniani hapa kashachoka kuishi, kusema ukweli. Tumalizie, falyauma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, wao walisahau maandalizi ya siku hii, basi na wao tunawasahau katika adhabu ya moto wa Jahannamu. Ayuamiluhum muamalata, Mwenyezi Mungu atawafanyia muamala min man nasiyahum, ya wale watu ambao amewasahau. Liannahu taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu la yashudhu an ilmihi shay'un, hakiepukani kutoka katika ilmu ya Mwenyezi Mungu chochote. Kwa hivyo kusema nansahum sio kama kweli Mwenyezi Mungu kiule uhalisia atawasahau, bali Mwenyezi Mungu atawafanyia muamala kama vile anavyofanya mtu kumsahau mtu, eh? Lakini Mwenyezi Mungu kwake haimpitii kusahau wala kusinzia wala kulala. Tayib, Wama kanu biayatina yajhadun, na tutawalipa malipo kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia, kwamba aya zetu walikuwa wakizikanusha. Aiwa kama kanu munkirina liayati llahi fi dunya, kama walivyokuwa wakizikanusha aya za Mwenyezi Mungu katika dunia. Yukadhibuna biha, wanazikadhibisha. Wayastahziuna, wanazifanyia istihzai. Nansahum fil adhabi, na wao tutawasahau katika adhabu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza na waumini wacha Mungu wenye kuihofu siku ya Kiyama, katika Suratul Insan anazungumza nao kupitia Mtume Muhammad, lakini anazungumza na wewe mubashara, anasema wadhkur isma rabbika. Wewe kama unaiogopa siku hiyo ya Kiyama, usikae ukasema naiogopa kiyama, naiogopa kiyama. Badala yake wadhkur isma rabbika, kuiogopa siku ya Kiyama ni kulitaja jina la Mola wako, kwa maana ya kumwabudu Mola wako bukratan wa asila. Wewe muabudu Mola wako asubuhi na jioni. Wa minal laili, na katika baadhi ya nyakati za usiku, sio siku zote wewe unakoroma tu. Wa minal laili, na katika baadhi ya nyakati za usiku, fasjud lahu, sujudu, kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Ibada za usiku, ibada za usiku. Lianna nashiata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Ibada za usiku, wewe mwenyewe unayesimama kufanya ibada za usiku unakuwa na uhakika nini ninachofanya, wa aqwa muqila. Kwa nini iwe ibada za usiku? Inna nashiata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila, inna laka fi nahari sabhan tawila. Wakati wa mchana una mihangaiko mingi, mwenye kushona viatu ashone viatu, mwenye kwenda kuzoa taka za manispaa akazoe, mwenye kwenda kuvunja mawe akavunje. Wakati huo huwezi kupata utulivu wa kusema hata subhanallah mara 100, hupati. Kwa hivyo wakati wa usiku sasa, simama uzungumze na Mola wako, na wakati huo milango yake ya rehma ameshaifungua. Wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Wa minal laili, na katika baadhi ya nyakati za usiku, fasjud, sujudi lahu, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Sujudi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Kuna waume wengine wamebahatika wanawake wacha Mungu kweli kweli, eh? Sasa akimuona yule mkewe kila siku anaswali, na yeye anaona aibu anaswali kwa ajili ya kumteweza mkewe, umefahamu? Sasa isiwe hivyo, fasjudi lirabbika, umefahamu? Sujudi kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako. Fasjud lahu, sujudi, wasabbihuhu, na umtakase yeye Allah, lailan tawila, kipindi kirefu cha usiku. Wallahi utaona tabu kama hujaanza, lakini ukisha kuanza, ukipata mwezi, miezi miwili, wallahi ikifika ile saa 8, kama kuna mtu anakuja kukwambia ushafika wakati wa kuzungumza na Mola wako, na kama una wasiwasi, hebu jaribu ufanye hivyo, utaona uko mwisho, utaona tabu kulala ikifika saa 8, huwezi kulala, lazima uamke uzungumze na Mola wako. Lailan tawila, eh? Inna haulai, hawa watu wengine waache, yuhibbuna alajila, wanapenda maisha ya dunia. Yuhibbuna alajila wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanaacha kuishughulikia siku nzito inayokuja kwa sababu ya kuipenda dunia, eh? Yawman thaqila. Inna hadhihi tadhkira, haya tuliyoyasoma leo ni mawaidha, huu ni ukumbusho. Faman shaa attakhadha ila rabbihi Sabila. Hii ndiyo njia kwa anayetaka ya kufika salama kwa Mola wake. Njia ni hii, ni wewe mwenyewe una khiari yako, unataka ufikeje kwa Mola wako. Inna hadhihi tadhkira faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna min ar-rashidin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.